Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 8.
Sasa.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Na pia Yesu amesema sehemu nyingi, anasema mnapowabatiza watu ukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na pale anasema hawa watatu ni wamoja. Imani potofu imeshaingia na roho ya mpinga Kristo inatenda kazi ambayo iko kinyume na mpango wa Kristo. Kwa hiyo hiyo lazima inatafiti namna ya kuwadanganya watu. Kwani leo hii kwa maneno tunaposema imani potofu inajazwa kwa watu, watu wanawaamini. Mtu anasema mimi ni Mungu leo hii,
Ni kweli.
mtu anamwamini.
Ni kweli.
Wapo wakina Zumaridi,
Ni kweli.
yaani anaaminisha watu kwamba mimi ni Mungu, mniabudu. Nini? Kwa sababu kuna nguvu ya mpinga Kristo ambayo ikimkamata mtu anakuwa kipofu na anakuwa kiziwi. Neno la Mungu ambalo lina uzima halioni, halisikii, halimwingii. Vinavyoingia ni vile vibovu vya watu kuwapeleka jehanamu, ndivyo vinavyoingia. Lakini mtu akiwa na Roho Mtakatifu, ukimwambia habari njema, anajisikia siku hiyo atabaki na furaha, maana amekutana na vitu vyenye kuleta amani na uzima ndani yake.
Karibu Gospel Corner Channel.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nadhani watazamaji wengi wanatamani kujua wewe ni nani, na leo hii upo katika chaneli yetu ya Gospel Corner. Nadhani itakuwa ni baraka sana kwa wana Gospel Corner kuweza kukufahamu ili tuweze kuendelea na hii mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante. Mungu akubariki.
Amina.
Mimi naitwa Mchungaji David Shabani Kimomo, ninapatikana wilaya ya Kisarawe katika kanisa letu la KLPK Chambasi Msimbu, wilaya ya Kisarawe.
Amina.
Niko namtumikia Mungu huko Zalamuni.
Amina.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa utambulisho mzuri. Bila kupoteza muda, tunaweza tukajikita kwenye mada yetu kubwa ambayo imekuwa ni changamoto sana kwa watu wengi, hasa wanaotumia mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la utatu.
Naam.
Swala la utatu miaka ya hivi karibuni imekuwa ni changamoto sana. Kuna watu wanasema hakuna utatu na wameshajitenga na makanisa kabisa ambayo yanazungumzia swala la utatu. Licha ya hiyo, kuna watu wanaotaja utatu, lakini namna wanayotaja tunaona kuna tofauti. Kwa mfano, kuna watu wanasema kuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Hapo hapo kuna watu wanasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani hawaweki Mungu katika kila hicho kitengo. Sasa tungependa kujua kutoka kwako mtumishi juu ya uelewa kuhusiana na swala la utatu. Kwanza, je, kuna utatu au hakuna utatu? Na je, kama kuna utatu, hili swala la utatu limekaaje? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Nafikiri tunapozungumza habari za neno la Mungu, tunazungumza neno ambalo lipo katika Biblia, tunasoma Biblia.
Sawa sawa.
Kwa pamoja na kwamba watu wengi kila mtu na vile anavyojua, lakini Biblia ndio kila kitu.
Sawa sawa.
Limekusanya majibu yote ya maswali yote.
Sawa sawa.
Kwa mfano tukisoma ile nyaraka waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 5.
Sawa sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana, samani kidogo, imepigwa simu.
Hamna shida.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 8.
Sasa.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Sasa.
Nafikiri Kiswahili kinaeleweka. Huko mbinguni wako watatu wanaoshuhudiwa, washuhudiao yani.
Sasa.
Sasa Baba maana yake ni Mungu,
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe, na Neno ambaye ni Mungu. Na huyu Neno unaweza ukasema mbona hapa sasa mwana hajatamkwa?
Kweli, ndio kwa swali linafuata.
Sasa Neno tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana Mlango, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza.
Yohana mlango wa kwanza.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari kuanzia wa kwanza.
Sasa
Labda
naweza nikasoma.
Naweza ukasoma hapo.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza.
Amina. Sasa ukiishia hapo kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno
Ndio. alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Sawa sawa.
ni Mungu. Alafu na neno. Sasa tukataka tuangalie huyu neno ni nani.
Sawa sawa.
Na ndipo hapo nasema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Naye neno alikuwa Kwa Mungu.
kwa Mungu. Ndio.
Na huyo neno alikuwa Mungu. Na pasipo huyo hakikufanyika kitu chochote.
Sawa.
Unapoendelea tena natambulishwa tena na yeye ni nuru ya ulimwengu.
Sasa.
Sasa Yesu Kristo inamsema Yesu Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu. Ina maana Yesu Kristo asingekufa pale msalabani, sisi tusingekuwa na nuru.
Sasa.
Na unaposema giza, giza ni dhambi.
Sasa.
Na aliyeiondoa dhambi au mwenye uwezo wa kuiondoa dhambi ndani ya mtu ni Yesu, ambaye baada ya kufa pale msalabani na kufufuka amekuwa nuru ya ulimwengu wote.
Ambao sasa kwa mujibu wa andiko kama ulivyosema, manake tukianza na Baba, hili fungu manake linamthibitisha Yesu.
Yesu.
Okay.
Na pia Yesu amesema sehemu nyingi, anasema mnapowabatiza watu ukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na pale anasema hawa watatu ni wamoja.
Sasa swali watu wengi wanapotaka kujua ni sehemu Yesu aliyojitaja kwamba yeye ni Mungu, ndio wengi wanashindwa kuelewa hapo. Wanataka andiko kwamba Yesu amejitaja yeye kama kwamba yeye ni Mungu. Hilo tunaliwekaje hapo?
Na unapotamka Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu kwa sababu ya matendo yake ambayo ameyafanya. Unajua, unapofanya mtu anayeweza kufanya kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, hakiwezekani kwa mwanadamu yoyote.
Sawa sawa.
Na kwa sababu na huu uungu, yani umetoka kule juu.
Sawa sawa.
Maana yeye alikuwa wapi? Mbinguni.
Kweli.
Habari za kuchambua kwamba huu uungu wa Yesu umetoka wapi, na wakati andiko linasema hawa watu ni
moja,
hawa watu ni wamoja, hawa watu watatu. Ukisema Roho Mtakatifu ni Mungu kwa jinsi gani? Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi tukaushinda ulimwengu. Na ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nini? Lakini mtapokea
nguvu,
mtapokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Kisha kuajiria nini?
Juu yenu, yani Roho Mtakatifu akishawajilia juu yenu, mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Yes. Yes. Sasa.
Yaani ina maana kwamba kuanzia Yerusalemu, Samaria mpaka misho ya nchi.
Sasa.
Roho Mtakatifu anasababisha mtu apate ujasiri, yuko tayari kufa, haogopi kwa sababu amemvaa mwenye nguvu, mwenye mamlaka, Roho Mtakatifu.
Sawa.
Na ndio maana unakuta kwamba Petro kabla hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu alimkana Yesu, aliogopa mapanga ya Wayahudi. Lakini baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu anaongea kwa ujasiri na hakiogopi kifo, kwa sababu mwenye nguvu ya uwezesho yuko ndani yake.
Sasa.
Kwa hiyo pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi chochote. Pasipo Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu hatuwezi chochote. Na ndio maana Yesu sasa ambaye ni wa pili, wakati anatarajia kuondoka, anawaambia wanafunzi, nitamwambia Baba naye atawatumia nini?
Msaidizi.
Roho msaidizi. Maana yake wanafunzi walipokuwa wanatembea na Yesu walitembea kifua mbele, maana wanaye mwenye mamlaka, mwenye nguvu ambaye hakuna anayemshinda. Kwa hiyo ina maana kwamba kanisa lilijivunia, maana wanaye mwenye nguvu ambaye kwa wakati ule amepewa na Mungu mwenyewe. Sasa anasema nitamwambia Baba atawatumieni msaidizi, kwamba muwezi mkakaa peke yenu.
Sasa.
Na ndio maana mtu aliye na nguvu ya... Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa ni watatu, ina maana kwamba kabla ya Yesu watu walitembea na Mungu, walitembea na nguvu za Mungu.
Sasa.
Kina Elia, kina Enoko walitembea na Mungu wakati Yesu hajadhihirishwa.
Sasa.
Lakini baada ya Yesu kuzaliwa, kudhihirishwa duniani, watu walitembea kifua mbele pamoja na Yesu, hawakuogopa chochote kile. Ndio maana unakuta wanafunzi walivyotembea juu ya maji baharini. Yesu amelala, wanamwita Yesu, angalia huku tunazama. Yesu anakemea nini? Pepo.
Sasa.
Ni nani mwanadamu mwenye mamlaka hii? Ni nani mwenye matendo haya? Kwa sababu ya muunganiko wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndio maana kukawa na ushindi. Lakini alipoondoka Yesu, anawaambia kabla ya kuondoka, anawaambia nitamwambia Baba, tamwomba Baba atawatumia Roho msaidizi.
Kwa maana hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, ninapata kitu sasa hapa kwamba kumbe kuna muunganiko sasa kutoka kwa Mungu mwenyewe tangu zamani zile, akaja Yesu, akaja Roho Mtakatifu.
Naam. Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi mtu ambaye anatusaidia kama binadamu ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunahimiza kila Mkristo ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu hatumuoni, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi aliposema sitawaacha yatima, hebu fikiria kwanza kauli ya kwamba sitawaacha
Yatima.
yatima. Hebu fikiria Kiswahili hicho kwamba yatima ni mtu gani huyo? Mtumishi wa Mungu ni mtu gani ukiambiwa ni yatima?
Ni mtu asiye na wazazi.
Asiye na wazazi.
Ndio.
Sasa anasema sitawaacha yatima. Maana yake angeondoka, angewaacha bila Roho Mtakatifu ni yatima,
ambaye Roho Mtakatifu ni moja kati ya uungu wa Mungu.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana baada ya kushuka Roho Mtakatifu, akina Petro wanahubiri Injili kwa ujasiri wote, wako tayari hata kufungwa. Wamepigwa mawe akina Stefano. Baada ya kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, hawaogopi marungu ya Wayahudi, hawaogopi mtu yoyote. Na ndio maana hata leo kwenye kizazi hiki watumishi wa Mungu unaona wako tayari kufa, wanamweleza Yesu, wanamweleza Mungu jinsi alivyo kwa nguvu na ujasiri wa Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na ujasiri wa kuwasema vibaya wachawi na mapepo na majini kama hauna Roho Mtakatifu.
Sasa kuna hili kundi sasa ambalo wanasema hakuna utatu, hawa tunawaweka wapi hawa?
Mtumishi wa Mungu, ni kwamba hivi, yani zile tunasema kwamba elimu potofu, imani potofu imeshaingia na roho ya mpinga Kristo inatenda kazi ambayo iko kinyume na mpango wa Kristo. Kwa hiyo hiyo lazima inatafiti namna ya kuwadanganya watu. Kwani leo hii kwa maneno tunaposema imani potofu inajazwa kwa watu, watu wanawaamini. Mtu anasema mimi ni Mungu leo hii,
Ni kweli.
mtu anamwamini.
Ni kweli.
Wapo wakina Zumaridi,
Ni kweli.
yaani anaaminisha watu kwamba mimi ni Mungu, mniabudu. Nini? Kwa sababu kuna nguvu ya mpinga Kristo ambayo ikimkamata mtu anakuwa kipofu na anakuwa kiziwi. Neno la Mungu ambalo lina uzima halioni, halisikii, halimwingii. Vinavyoingia ni vile vibovu vya watu kuwapeleka jehanamu, ndivyo vinavyoingia. Lakini mtu akiwa na Roho Mtakatifu, ukimwambia habari njema, anajisikia siku hiyo atabaki na furaha, maana amekutana na vitu vyenye kuleta amani na uzima ndani yake.
Kwa hiyo tatizo kubwa hapa ni watu kuto kujua nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana inakuwa ngumu kuamini swala la utatu.
Ndiyo, ndiyo, hiyo ni sababu kubwa. Hiyo ni sababu kubwa. Na kuna wengine kabisa wamwamini Roho Mtakatifu, wanakuambia Roho Mtakatifu alishafanya kazi akaondoka.
Kipindi gani alifanya kazi?
Cha mitume. Wanakuambia alifanya kazi aliondoka. Na wakati huo Biblia anasema kwamba huyo Roho Mtakatifu mkishampokea, yani maana yake ni kwamba ni kwa ajili yenu ninyi na watoto wenu na watakaokuja.
Sio wao tu kipindi hicho.
Yani na watakaokuja. Na ndio maana unakuta leo hii mtoto amepata ufahamu, akahubiriwa, akamwamini Yesu Kristo, atakapobandikiwa mikono anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu andiko linasema yani huyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu ninyi na yani watakaozaliwa na wanaokuja, kizazi hata kizazi, Roho Mtakatifu atatembea kulipeleka kanisa kwa Mungu.
Amina, amina. Tunashukuru sana kwa majibu yako.
Naam. Amen.
Na je, inapotokea mtu anashindwa kuelewa utatu umekaaje, tunaweza tukamjibu kwa haraka haraka kwa namna gani? Kwa sababu kuna watu sasa, ulipoleta swala la Roho Mtakatifu kama ulivyosema, kuna watu hawaamini hapo.
Ndio.
Hilo swala wanakwambia hilo ndo kabisa usituambie Roho Mtakatifu hayupo. Je, mtu kama huyu tunamweka vipi hapo?
Unajua mtumishi wa Mungu, tunayo maandiko mengi. Yaani hata kama tukikaa tuanze kuandaa hayo maandiko ni mengi kweli kweli. Sasa kama hata yaamini hata yakiwa 1000, ndio pale nimekuambia kwamba mtu anakuwa amekamatwa na ile nguvu ya roho mpinga Kristo, roho ya mpinga Kristo, ambayo hata kama ukimbana kwenye kona, ila kwa sababu hiyo roho imemvaa, hata amini, hata kiletewa maandiko 100 au 1000. Lakini tunayo maandiko ambayo yanamdhihirisha Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Amina.
Ningependa utaje namba zako kwa sababu najua kuna watu watakuwa na maswali, wanaweza wakakupigia, wengine wakataka kuja kuabudu kanisani kwako.
Amina.
Karibu sana.
Amina. Namba zangu za simu ya Tigo au Yasi kwa sasa ni 0716 15 99 65.
Yeah. Na mtu yoyote manake atakayekuwa na swali anaweza akapiga hapo. Unahitaji huduma ya maombi na maombezi pia unaweza ukapatikana kwa hiyo namba.
Na ndio maana tunamtukuza Roho Mtakatifu, tunamwamini Roho Mtakatifu na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe. Mamlaka tunayotembea nayo, yani haijalishi mtu yuko wapi, itamfikia, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo nguvu hiyo itampata kokote kule aliko.
Amen.
Ninamwamini sana Roho Mtakatifu.
Sawa, ningependa uwakaribishe rasmi kwa wanaohitaji maombi, wanaohitaji kuja kuabudu kanisani kwako, uweze kuwakaribisha hapa.
Amina. Karibu sana, niwakaribishe watu wote wanaonisikia na watakaoendelea kunisikia. Mungu ameniita, niko kijijini kabisa kule, yaani Chanika mwisho. Maana yake ni kwamba katika mji huu wa Dar es Salaam, Chanika mwisho pale kuna njia panda ya kuelekea Mvuti, lakini unafuata ile ya kulia inayokwenda kwa makamu wa rais mstaafu Filipo Mpango. Unaongoza ile barabara moja kwa moja, unapita pale kwake, unapita Omboza na Msangazalala. Kitoka Msangazalala, kijiji kinachofuata kinaitwa Chambasi. Niko pale namtumikia Mungu, njia panda ya maji chumvi. Kwa hiyo ukiuliza Mchungaji Kimomo ninafahamika sana. Karibu sana.
Karibu Gospel Corner Channel.